Haina haja kwa sababu huyu huwa ni ndivyo alivyo. Yaani nimekuja ili tusuluhishe, hataki. Sasa unataka nini? Sio hivyo, wewe tumeongea na wewe tangu jana. Si tumeongea na wewe tangu jana.
Ng'ang'ania mwili wa mume wangu, watoto wangu wanapigwa, mimi hata sijui nashambuliwa. Sijui ni shetani gani jamani, mnisaidie Watanzania mnaonijua, wanawake wa Libeti, mnisaidie. Mume wangu mimi nataka niende nikamzike. Shemeji mtu anamkatalia, anasema enda akazikiwe kwa bi mdogo. Na mimi sitaki jamani, Watanzania mnisaidie, mimi nanyang'anywa mume wangu kwenda kuzikiwa kwa alafu bila taarifa yoyote. Watoto wanalia wamuone baba yao, baba mkubwa anawakatalia. Nisaidieni Mama Samia, hata huku uliko nisaidie mwanamke mwenzangu, mimi nimeteseka. Hata watu wa Libeti wananijua sikuwa hivyo. Nikiongea wananishambulia, huko mzima umehamia kwa bi mdogo ambaye mimi simjui. Jamani, miaka 32 mume wangu leo hii na mvi. Nimekuwa na madhaifu gani ambayo hatujajuana na mume wangu?
Kwa tukio lililotokea hapa, kiukweli halifurahishi, na kwanza ni tukio ambalo kiasi kwamba ni la kishetani kabisa. Kila mwanaume anayeingia kwenye ndoa nyingi ahakikisha akaweke maandishi serikalini ili kutoa usumbufu baada ya mambo haya yanapokuwa yanatokea.
Si akina baba wawe wawazi katika familia zao, wawaweke wazi kwa kila jambo, maana migogoro hii inakuja baada ya vifo vinapotokea. Lakini pia sisi kama SMAUJATA hivi vitu tunavipinga, tunaposikia mahali popote tutasimama na haki ya mtu itatekelezwa.
Wakati anaugua huyu mdogo wangu alishasema kabisa kwamba mimi nikifa nisipende kwa mke mkubwa. Kauli alituambia, mimi mwenyewe aliniambia na wadogo zangu wengine na wengine na wengine na wengine aliwaambia. Wanajua hivyo. Sasa baada ya kifo kutokea ndio tukamwambia mke mkubwa, bana huyu jamaa alisema kwamba akazikwa kwa mke mdogo. Mke mkubwa amekataa. Sasa kwa sababu amekataa na wewe ni mke wote tunatambua kwamba ni wake zake, basi tuchukue mwili tukauzike nyumbani. Sasa labda kuna tatizo lingine hapo. Tunataka tukauzike Musoma sasa ili wote wao fair. Kila mmoja alizike kwa nafasi yake kwamba sikutendewa sivyo. Huyu amekosa na huyu amekosa, ambaye atahitaji atakuwa anakuja kumuona nyumbani pale kwa wazazi wake, kwa wajukuu ambao wapo na watoto wake watafunga safari kuwafuata wapi?